Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu, somo letu likiwa ni mwendelezo wa tulivyoanza jana, na kwa kuwa wengine ndio mwanzo hawakuwepo jana, nifanye mukhtasar wa yaliyopita ili sote tuwe tuko pamoja kuona tunachokikusudia kuzungumza ni nini, ujumbe gani tunataka tuondoke nao. Ujumbe tunaotaka tuondoke nao, ndugu zangu, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akambainishia anayataka tuyapate, na akatubainishia sisi kwamba mtume anatupenda na anapupa ya sisi tuongoke. Akarekodi hivyo katika Qur'ani kwamba mtume, Allah amemtuma mtume aliyetokana na nafsi zenu, anaumia sana, yanakuwa mazito yale ambayo nyinyi kwenu itakuwa ni tabu, na anapupa kwenu ya kuwa muongoke, na yeye kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hiyo, na anaonekana alikuwa anatupenda kweli, juhudi kubwa ameifanya. Sasa kama itakuwa tumeletewa mtume aliyetupenda na akafanya juhudi ya sisi kuongoka, halafu tuwe hatumjui, hili ni kosa kubwa sana. Akiwa amepewa Qur'ani ndio mwongozo wetu, halafu tuwe hatuijui, hili ni kosa kubwa sana. Marejeo yetu katika matatizo yetu ni Qur'ani na mwongozo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na wafuasi waliokuwa karibu na yeye sana, ni maswahaba. Wameifanya kazi kubwa ya kutufikishia dini sisi. Walikuwa karibu naye, wamejitolea kwa mali zao na nafsi zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua sana kuwepo kwao, mpaka wengine akawapa sifa mbalimbali za kuonyesha umuhimu wao kwetu. Kwa mfano, akamsifu Abu Bakar kwamba ni arham ummati bi ummati, mwenye huruma sana katika ummati wangu, kuwahurumia watu wangu ni Abu Bakar. Na akawasifu masahaba wengine kwamba Umar ibn Khattab ni mtu mzuri sana, mkakamavu sana katika kutekeleza amri ya Allah. Na akamsifu Uthman ibn Affan kuwa ni mtu mwenye haya sana. Akamsifu Ali bin Abi Talib kuwa ni mzuri sana wa kusimamia mambo ya Mungu na kuwa ni kadhi mzuri mbele za watu. Akamsifu nani? Muadh bin Jabal ni mjuzi wa halali na haramu sana. Akamsifu Zaid bin Thabit kuwa ni msimamizi mzuri sana wa mirathi. Akamsifu Ubayy bin Ka'b kuwa ni msomi mzuri wa Qur'ani na kuwasomesha watu. Akamsifu Abu Ubaida ibn al-Jarrah kuwa ni amini wa umma huu. Hivyo kila mmoja alikuwa akipewa nembo fulani ya kuonekana ana juhudi ya kusimamia kazi hii kuileta kwa umma mpaka mwisho wetu sisi. Sasa ujumbe niliofikisha jana na ambao utaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala alipoishusha aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alyawma akmaltu lakum dinakum. Siku ya leo ilikuwa ni siku ile ya Arafa ambayo Mtume alihiji. Anasema siku ya leo ndio nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndio utaratibu wa maisha yenu. Niliweka maswali na mpaka sasa nitauliza kwa wale wageni ili tuhudhurishe pamoja. Siku ya leo nimekamilisha dini yenu. Allah alikuwa anaongea na watu gani kipindi kile? Ijapokuwa ujumbe ni wa Waislamu, pale waliokuwa wapo ni Waislamu gani? Maswahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim. Ndivyo sivyo? Nimetimiza neema yangu kwenu. Waliokuwa wanasikiliza maneno yale ni kina nani? Maswahaba wa Mtume. Nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Ni nani hao? Maswahaba wakaelewa hilo, na walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifikishieni japo aya moja, wakabeba kwa juhudi zote kazi hiyo kuifanya, kuifikisha kwetu. Watu hao walikuwa ni waaminifu sana, mpaka Allah akawasifu na kuonyesha uaminifu wao. Akatusifia Allah, hawa watu ni wazuri sana. Akasifia Allah kuonyesha kuridhika kwake, kuridhika nao. Kwa mfano, tukapitia aya ya surati Tauba aya ya 100, tukapitia na aya ya surati Al-Fath aya ya 18, na tukapitia aya ya surati Al-Anfal aya ya 74 ambayo inasema walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Na kwa hakika wale waliomwamini Allah na wakahama kwa ajili ya Allah na wakapigania jihadi kwa ajili ya Allah katika njia ya Allah. Swali linakuja, waliohama Abubakar alikuwa yumo hayumo? Umar alikuwemo hakuwemo? Uthman alikuwemo hakuwemo? Ali alikuwemo hakuwemo? Waliopigana jihadi kwa ajili ya Allah, hawa watu tuliowataja wote walikuwemo hawakuwemo? Naam. Walladhina awaw wa nasaru, na wale ambao waliwapokea watu na wakainusuru na wakawanusuru na wakainusuru dini ya Allah. Ansari hawa wamewapokea Mtume wakawapokea maswahaba, sawa sawa, wote katika maswahaba wa Mtume Allah anawasifia, anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kikweli kweli. Sifa ya Allah hiyo, anawasifu hawa watu. Ujumbe wangu uko hivi kwenu, ni kwamba katika kipindi tulichonacho hiki, watu wanawatia wenzao shakashaka ya kuwaona hawa watu ni watu bora. Kuna watu wanafanya hivyo kiasi kwamba wanaweza kukwambia wako watu walimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa waaminifu hawa bwana, hawakuwa hivi, hawakuwa hivi. Na wanapofanya hivi, baadhi ya Waislamu wenzetu, waumini wenzetu, hujaribu kusikiliza na wakataka pengine kujadiliana, lakini wakati wa kujadiliana kuna kitu wanakisahau. Ndio kazi yangu ya leo ni hiyo, na tangu jana kuna kitu wanasahau watu, kwamba kuna Qur'ani imekwisha watakasa wa watu, kuna hadithi za Mtume tutazitaja hapa sallallahu alaihi wasallam leo zimekwisha watakasa, lakini watu wanazungumza vitu vingine, wanazisahau hizi, mpaka halafu mara moja wanachukuliwa, wanabadilishwa itikadi yao.
Yaani mtu mara moja tu anaambiwa hawa, si unaona walipigana vita, pigana wenyewe kwa wenyewe, wakafanya hivi. Wengine wakadiriki kusema kwamba Ali bin Abi Talib alistahili yeye kuwa khalifa wa mtume wa kwanza, kwa hiyo wamemnyima fursa yake, kuna watu wamemnyang'anya. Hiyo lugha maana yake ni kwamba Abubakar sio mwadilifu, Umar sio mwadilifu, Uthmani sio mwadilifu, ndivyo sivyo? Maanake ametawala Abubakar, halafu akaja Umar, akaja Uthman, ndio baadaye akaja Ali, na kumbe alitakiwa awe ni wa kwanza baada ya mtume kufa. Maanake wote waliotangulia sio waadilifu, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo inavyokuwa hivyo? Ehe. Kama hivyo ndivyo utaona mdahalo unaendelea, watu wanakuambia alipokufa mtume pale ilikuwa kuna kikao kimekaliwa, kuna hivi na hivi mambo yamefanya, watu watajadili, watajadili, lakini mbona hakuna hata aya fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kuna aya zimewatakasa hawa watu. Aje mtu tu from nowhere akwambie huyu mtu sio mwadilifu, lakini Allah anakwambia mwadilifu. Huyu mtu hafai, Allah anasema nimemridhia. Nimeeleweka? Ujumbe wangu uko hapo, nataka jamani niwarudishe tena kwamba vitu hivi vinapotokea kwa mtu yoyote awaye, rudisheni aya kwanza. Huyo mtu anayejadiliwa ni nani? Ni Abubakar. Abubakar Mungu anamzungumzaje mpaka wewe ukaweza kumjadili? Kwa hiyo unamjadili Mungu, unatujadili sisi, au unamjadili yeye? Huo ndio mukhtasari wa jana, na leo tuendelee kuona kilichopo katika vingine ambavyo hatukuvizungumza jana. Sawa sawa, eh? Naam. Mpaka tukaipitia hadithi moja jana iliyosomwa na Jabir, aliyotusimulia Jabir katika Hudaibia, kwenye sulhu ya Hudaibia, Mtume alisema hivi: antum khairu ahli al-ardi, nyinyi mlioshiriki na mimi leo kwenye bai'a hii, nyinyi ni watu bora katika watu duniani. Hiyo ni shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ndio watu bora katika watu waliopo duniani. Sasa Mtume anasema hawa ni watu bora, alafu anakuja mtu anasema huyu ana matatizo. Tuko vizuri? Naam. Ikaja kauli nyingine ya Mtume akasema, la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hatoingia motoni hata mmoja katika hawa walioshiriki na mimi bai'a kwenye mti huu. Ilikuwa bai'atu Ridwan. Kila aliyeshiriki hapa hatoingia motoni. Mtume anasema hivyo. Tuko vizuri? Naam. Sasa tuendelee. Tukiendelea, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuhusiana na watu hao walivyo bora kwenye hadithi ambayo ni muttafaqu alayhi, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Ameisimulia Amran bin Husain radhiallahu anhu na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, anasema Mtume amesema, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora sana ni hii karne ambayo mimi niko. Manake ni yeye na masahaba, sawa sawa, watu bora kabisa. Na aliwahi kusema pia, iko riwaya nyingine, khairul qurun, karne iliyo bora. Manake watu walio bora ni katika karne hii niliyoko mimi na hawa masahaba wangu, hii karne hii ni watu bora sana. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuata karne ya pili hiyo. Thumma alladhina yalunahum, kisha itakaofuata ni karne ya tatu hiyo, ni masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in. Alipozimaliza hizo akasema, thumma yaji'u aqwamun, kisha watakuja watu baadaye, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, itatangulia kutoa ushahidi kwa mtu, itatangulia yamini yake, kiapo. Anatoa ushahidi kabla hata hajatakiwa, halafu anakuja kutoa na kiapo, ushahidi umetangulia, halafu wallahi nasema kweli. Halafu akasema sio hivyo tu, wayaminuhu shahadatahu, Na kuna wakati kitatangulia kiapo kabla hajatakiwa kutoa ushahidi ili atoe ushahidi. Wallahi mimi nataka niwaambie moja, mbili, tatu. Umeapishwa na nani? Nani aliyekutaka uape kwanza mpaka uape? Mbili, kwani tuliutaka ushahidi wako kwenye hili? Watakuja watu watakuwa na sifa hizo. Mkiangalia katika jamii tulionayo, jamii ya namna hiyo ipo? Hakuna? Watu chungu mzima hajatakiwa ushahidi wowote, anakuja anatoa ushahidi, na hatujamwambia labda muongo, anaapa kabisa kuthibitisha. Mwingine anaanza kiapo kabisa, wallahi ninataka kukwambia ni kweli, ili alafu akwambie. Nani alikutaka ushahidi wako na kiapo chako? Tumefika kwenye zama hizo sasa. Kama tunazo hizo zama, aya ziwepo, hadithi ziwepo na zipo za kuwatakasa hawa watu. Hiyo moja imesema karne hiyo ya Mtume ilikuwa ni karne bora sana. Kama ni karne bora, Mtume anaishuhudia hivyo, halafu watu wake tena walioko karibu yake waonekane ndio wasiofaa, haingii akilini. Sasa sikiliza nyingine. Hii nyingine nimeisoma hata jana, Sheikh Juma aliisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa tahadhari, tena tahadhari hii akaitoa kwa maswahaba wenyewe. Yaani sahaba mmoja alikuwa amechelewa kuslimu na umri ulikuwa ni mdogo. Kuna sahaba mwenzake mkubwa ametangulia, ameslimu zamani, ameshiriki mambo mengi na mengi na mengi. Halafu huyu aliyekuwa ni mdogo tu kipindi hicho anajaribu kutoa maneno sio mazuri kwa mwenzie. Mtume kwa kuzijali zile heshima za wale watu waliotangulia akasema hivi, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Yeye mwenyewe pia alikuwa ni sahaba, lakini angalia kuna wenzake waliotangulia. Mtume anasema, anakemea, msijaribu kuwasema vibaya hawa maswahaba wangu hawa. Yaani kwa mfano sahaba mdogo mdogo amseme vibaya Abu Bakar ni Siddiq, na yeye pamoja na kwamba alikuwa ni sahaba anaambiwa wewe usimtukane sahaba wangu. Umeelewa hiyo? Sasa kama masahaba kwa masahaba waliambiwa la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, kuhusu hao masahaba inakuwaje? Mbaya zaidi, eh? Yaani tunapewa tahadhari kama vile Mtume alijua itafika wakati wako watu watafanya hivyo, akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, kwani lau kama ingetokea mmoja wenu, anfaqa mithla uhudi dhahaban, akawa ametoa sadaka mfano wa mlima Uhud, mlima mkubwa, awe ametoa sadaka ya dhahabu, akaitoa sadaka yote ya dhahabu, ma balagha mudda ahadihim, isingefikia hata kibaba cha mmoja wao. Kibaba ni kipimo kama cha ujazo wa mikono miwili tu hivi chap. Mtu mmoja ametoa dhahabu mlima mzima, anaambiwa kama sahaba alifanya hivyo kwa kiwango hiki, wewe uliyetoa mlima humfikii. Wala nasifahu, hata nusu ya hii mikono miwili, yani hata kiganja cha mkono mmoja, sadaka ya mkono mmoja aliyoitoa sahaba, wewe na mimi tungetoa mlima mzima wa dhahabu, hatuifikii sadaka yake. Bado sisi, mimi na wewe, tuna fursa ya kunyanyua mdomo juu ya sahaba. Tuwe makini, wametakaswa na Mtume namna hii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenye riwaya nyingine Mtume akarudia mara mbili mara tatu wa maneno, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane masahaba wangu. Na nyingine alisisitiza la tasubbu ahadan min ashabi, msimtukane yoyote katika masahaba wangu. Zinatuhusu hizo riwaya, zituhusu hadithi hizo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Naam, sikiliza nyingine. Nyingine ni aya ya Qur'ani. Katika nususu za sheria tulitakiwa sana tuchunge midomo yetu, bali midomo yetu ifanye kazi nzuri. Allah alituamrisha kitu sisi kuhusu hawa wenzetu waliotutangulia, alituamrisha tuwaombee dua. Iweje hukuomba dua alafu wewe uwatukane?
Iweje hukuwaombea dua alafu waapize, unawaombea mabaya? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja wale viongozi waliotangulia akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakuja wenye kuja baada yao. Maswahaba wametangulia, tabiina wametangulia, tabiina wametangulia, wameshakwenda hao, sawa. Hawa wenye kuja baada yao, yaqulun, wawe wanatakiwa waseme rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tulikuwa tunatakiwa tuwe tunasema rabbana ighfir lana, e Bwana wetu tusamee sisi na uwasamee nani? Ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Tulikuwa tunatakiwa tuseme hivyo, tusamee sisi na uwasamee ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghilla, wala usiweke ya Rabbi katika mioyo yetu mifundo ya kuwachukia. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu wewe ni mpole na mwenye huruma kwetu, usituwekee taratibu hizo za kuwachukia. Leo hii wanaojaribu kuwatukana manake wanawachukia, ndivyo sivyo? Wameamrishwa waombe dua wasiwachukie, Mungu awaongoze wasiwachukie, wawaombee dua Mwenyezi Mungu awasamehe. Hawakufanya hivyo, wamegeuza, wanawatukana, wanawaombea laana na kuwachukia moja kwa moja maswahaba ambao Mwenyezi Mungu amewapenda akawaweka watu hao wawe kushika dini waje watuongoze. Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, Ahmad bin Hanbali ni katika viongozi wetu wakubwa hawa, ndivyo sivyo? Ha? Imamu Ahmad anasema, idha raaita ahadan yadhkur ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam bisuin, kama ukimwona mtu anawazungumza maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam bisuin, kwa ubaya, fattahimhu ala alislam, mtuhumu juu ya Uislamu wake. Ukimwona mtu anajasirisha kuwazungumza maswahaba kwa ubaya, mtuhumu kwenye Uislamu wake, kuwa na wasiwasi nao. Yani kuwa na wasiwasi, ni Muislamu huyu au vipi? Umeelewa? Yani inakuwaje wewe, inakuwaje wewe udiriki kunyanyua mdomo wako juu ya sahaba wa Mtume radhiallahu anhu? Kipi kimekupeleka ufanye hivyo? Tuna wasiwasi na wewe, vipi wewe? Sahaba ana daraja kubwa sana mbele ya Allah, sahaba ana daraja kubwa mbele ya Mtume, mbona wewe unaweza kumsema vibaya? Tuko vizuri? Sasa imefika wakati leo mtu amemsema vibaya na mtu mwingine yuko naye, wanajadili kwa pamoja, ilikuwa hivi, ilikuwa. Wewe kuwa na wasiwasi na huyo mtu anajaribu kumzungumza sahaba vibaya, watu waliotakaswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Anas bin Malik radhiallahu anhu, aliyosimulia, imepokewa na Imam Bukhari, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Khandaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kuangalia Khandaq. Siku ile wanachimba Khandaq wale masahaba. Fa idha almuhajiruna wal ansar yahfurun fi ghadatin barida, akawakuta muhajirina na ansar wanachimba Khandaq katika mchana ulio na baridi nyingi. Ilikuwa ni kipindi cha baridi Madina. Baridi ya Madina ikiwa baridi ni baridi kweli, sio mchezo. Wanachimba baridi kweli, wametingwa wametingwa. Basi akawaangalia, falamma raa ma bihim min an-nasab wal-ju', alipowaona jinsi walivyochoka na njaa walionayo na kazi wanaofanya, akasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma.
Na dua yake Mtume huwa hairudi, ndivyo sivyo? Akasema, Allahumma innal aisha aishu al-akhirah, E Mwenyezi Mungu, kwa hakika maisha mazuri hasa ni maisha ya akhera. E Mwenyezi Mungu, kama vile anasema ya Rabbi, tunakuomba maisha ya akhera, sisi ndio maisha hayo. Faghfir al-ansara wal muhajira, ya Rabbi, wasamehe hawa ansari wangu hawa na muhajirini. Unaionaje hiyo dua? Katika kipindi cha hali ngumu, Mtume anawaona masahaba wake wanavyohangaika, dua inamtoka namna hiyo. Watu walioombewa na Mtume dua, ya Rabbi wasamehe ansari na muhajirini, wasamehe. Maisha mazuri ni akhera, manake wape maisha mazuri akhera, wasamehe mapungufu yao. Wewe una nafasi ya kuwajadili ya watu, Ipo fursa hii? Sasa tuweni makini unapomwona mtu anawajadili maswahaba kwa akili yake. Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alipoona watu wanamjadili yeye kuhusu maswahaba na kumwambia unasemaje kuhusu yale mapambano yao waliopigana, Imam Shafi'i akasema, Mungu amelinda mikono yangu haikuingia kwenye damu zao, wewe unataka niingize ulimi wangu kwenye damu zao bure? Mimi sihusiki kuichafua ulimi wangu. Hausiki na vitu hivyo, Mungu mwenyewe anajua. Sasa kuhusiana na fadhila za masahaba ndio kama hivyo kwa ujumla, tuwe makini sana. Na sahaba huyu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Mtume, ana daraja ya aina yake, na watu wameivunja daraja hiyo, wanamuona kama si chochote, wanamsema wanavyotaka, bali kuna watu wanamwombea laana. Ukimkuta mtu wa namna hiyo, tuhumu. Sasa msikilize Abu Bakar as-Siddiq katika fadhila zake. Hadithi anayesimulia Anas bin Malik kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq, anasema Abu Bakar, qultu lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar anasema nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana fil ghar, nami nikiwa katika pango mimi na yeye, siku ile ya kuhama ile. Anasema nikamwambia Mtume hivi, lau anna ahadahum, kama mmoja wao hawa jamaa waliokuja, nadhara tahta qadamaihi, angeangalia chini kwenye miguu yake, la absarana, angetuona. Kwa manong'onezo anamnong'oneza Mtume, kama mmoja hapa akiangalia chini ya miguu yake angetuona. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, akamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakar, hivi Abu Bakar, kwani unadhania nini wewe? Bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhania nini kuhusu watu wawili ambao ni mimi na wewe, watatu wao ni Allah? Wewe unadhania nini? Dhana yako ikoje? Mimi na wewe hapa tulipo, watatu wetu ni Allah. Una wasiwasi wa nini? Watu wawili hao wako kwenye mazingira magumu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam na Abu Bakar ambaye leo anaonekana si chochote. Sawa sawa. Siku moja Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alikuwa ametumwa kazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akafanya kazi yake aliyotumwa hiyo ya jeshi, akafanya kazi yake ya jeshi aliyotumwa. Sasa aliporudi, yale mapokezi mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyompokea kibinadamu, akaona Mtume amefurahi sana hapa na mimi hapa, ngoja nimuulize maswali ninayopenda kutaka kujua. Sawa sawa. Akamuuliza maswali haya, anamwambia hivi, anasema ayu nnasi ahabu ilaika ya Rasulullah, mtu gani unayempenda sana? Umeelewa swali?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatabasamu na masahaba wake wote, anacheka nao vizuri, anawapokea vizuri, na huyo amempa kazi, amerudi, ndio amefika mapokezi, lazima atakuwa mazuri. Basi pale pale akatumia fursa akamuuliza, ayu nasi ahabbu ilaik, ni mtu gani unayempenda sana sana katika watu, unayempenda sana ni nani? Bila ya kufikiri, yani bila ya kusita, Mtume akamjibu haraka haraka, Aisha. Akamwambia nimempenda sana mimi katika watu ni Aisha. Akaona hakunielewa. Maana kama vile Aisha ni mkewe, hakunielewa. Akamwambia mina rijali ya Rasulullah, katika wanaume. Mtume bila ya kusita akamwambia abuha, babake. Nipata hiyo, mmempenda sana Aisha. Ya Rasulullah, mina rijal, katika wanaume nauliza. Akamwambia abuha, babake. Mtu mmempenda sana ni baba yake Aisha katika wanaume. Yule bwana akadadisi dadisi tena, Mtume akataja watu mmoja mmoja, akawa yeye hajatajwa kabisa katika watu, mpaka wamefika watano, sita, saba hajatajwa. Mwisho akaona basi bwana. Ushahidi wetu, angalia swali la papo kwa papo katika mtu ambaye ametoka kufanya kazi nzuri sasa hivi, swali la papo kwa papo katika wanaume ni nani unayempenda? Abu Aisha, babake, manake ni Abu Bakar. Sawa sawa, tuko vizuri. Mtu huyu alikuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wote duniani. Halafu mtu anakuja anamuona Mtume kumpenda yeye amekosea, anamwambia Mwenyezi Mungu mlaani huyu. Inakuja kweli? Yaani Mungu amemchagua mtu, amemkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni rafiki yako, rafiki yako utakuwa naye, utakuwa naye, utakuwa naye. Halafu wewe unamuona Mungu amekosea kumpa rafiki huyo. Maneno ya Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahmad ndio anasema fattahimhu. Ikawa kwao kitu kinafasirika. Aya inasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yule ambaye atartadi, ataiacha dini yake, Uislamu auache, hautaki tena, fasawfa yati llahu biqaumin, basi Allah atakuja kuwaleta watu, yuhibbuhum, watu ambao anawapenda, wayuhibbunahu, na wao watakuwa wanampenda Allah, adhillatin ala almu'minin, watu ambao watakuwa ni wapole wanyenyekevu kwa waumini, aizzatin ala alkafirin, watu shadid, wakakamavu, wagumu kwa makafiri, yujahiduna fi sabilillah, watakaopigania dini ya Allah watu hao, wala yakhafuna laumata laim, wala watakuwa hawaogopi lawama ya mtu yoyote mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hizo ni fadhila za Allah anampa anayetaka kumpa. Wallahu wasiun, na Allah ni mkunjufu wa fadhila anazo nyingi. Alim, ni mjuzi ni nani ampe fadhila zake katika anaowataka. Hili ni tukio limezungumzwa kwamba ikitokea watu wamertadi, Allah ataleta watu wanaowapenda. Sawa sawa. Tukio hili baada ya mtume kufa likatokea. Kuna watu wakartadi kweli, kuna watu wengine wakazuia kutoa zaka, wanasema sisi tunakubali Uislamu na mambo mengine yote na swala na kila kitu, lakini zaka hatutoi. Wengine wakaona hiyo dini yenu tunakuachieni wenyewe kabisa. Sasa ikawa ni kadhia inafahamika. Tuizungumze hii ya wale ambao waliacha zaka, hawataki kutoa zaka. Maanake ni dalili moja nao pia ya kukataa mafundisho ya Mungu. Sawa sawa. Walipokataa, Abubakar ni Siddiq ndio mtawala kipindi hicho, akasema hawa ni lazima tuwapige mpaka warudi kwenye Uislamu kisawasawa na zaka watoe. Masahaba wengine wakasema, khalifa wa Mwenyezi Mungu, khalifa wa Mtume, hawa watu lakini bado wanashahadia, na Mtume alisema mtu aliyeamini amelindwa mali yake na damu yake ila katika haki yake. Abubakar akasema zaka ni haki ya mali, lazima watoe. Ikawa bado masahaba wengine wana sita sita. Sawa sawa. Abubakar Siddiq akasema kama hamtaki nitakwenda kuwapiga hata peke yangu. Anavaa zana zake za kivita, anatoka. Kiongozi awe anatoka, alafu nyinyi mnaongozwa mtafanyaje?
Ameshaamua basi, wakawa hawana namna, lazima watu kila mmoja sasa ajiandae kutoka. Basi aya hii Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa Al-Hasan al-Basri wa Qatada wanasema aya hii katika hao watu ambao Allah anawapenda na wao watampenda ni Abu Bakar, miongoni mwao ni Abu Bakar. Yani ilikuja katika waqi, kwenye maisha ya kawaida, maisha hai yani. Aya imebashiri, imezungumza kwamba ikitokea watu wamertadi, Mungu ataleta watu wa namna hii. Ikatokea watu wamertadi, Abu Bakar amejitolea, hajali, potelea mbali, mkatae nyote, mtakwenda peke yangu. Mtu wa namna hiyo mpaka maswahaba wenzake wanafasiri aya kumfasiri ni yeye, halafu unakuja wewe mtu wa zama za leo huku, umetoka wapi sijui ulikotoka huko, unasema huyu mtu huyu hafai, huyu hakufaa kuwa sahaba wa Mtume. Unamchagulia sahaba Mtume wewe. Tuko vizuri? Kwa hiyo yakitokea mambo kama haya, zipo aya za kuwatakasa hawa watu. Kwa nini watu wajadiliane maneno matupu? Aya inasema huyu mtu ni safi, Mtume anasema huyu mtu ni safi. Huyu maneno yako tuyapeleka wapi? Kwa hiyo Abu Bakar akawa na msimamo akasema, wallahi nitapambana na mtu atakayetofautisha kati ya swala na zaka, simwachi. Mungu ameziweka swala na zaka ziko pamoja, kila ikitajwa swala zaka, zaka swala. Huyu anataka kusema mimi nitaswali lakini zaka sitoi, nampiga tena na hapa, kama wangeninyima hata kamba ya kufungia ngamia tu ambayo kama Mtume alikuwa anampa, basi pia nitapambana nao. Haogopi lawama mwenye kulaumu. Kama ilikuwa wanampa Mtume hata kamba ya kufungia ngamia, Mtume amekufa, anasema wewe hatukupi, watanipa, unawapiga. Maswahaba wenzake wakasema hii aya Abu Bakari inamuhusu. Tuko vizuri? Wanazuoni wetu waliotangulia wako waliosema ma wulida ba'da an-nabiyina mauludun afdalu min Abi Bakar, hakuzaliwa baada ya manabii, hakuna mtu aliyezaliwa mtu ambaye atakuwa ni bora kuliko Abu Bakar. Kwa vigezo vyao wanaona manabii ni watu bora, si ndio? Watu bora manabii ni wateule. Katika watu wa kawaida baada ya manabii, hatumjui mtu atakayekuwa anamshinda Abu Bakar. Wema waliotangulia wanamuona Abu Bakar hivyo. Mtu aliyekuja karne ya sasa hivi apatikane mtu eti anamuona Abu Bakar kivyake vyake, halafu watu wanakaa wamsikilize wamuone kama naye kapatia. Eti kuna hoja kwamba Abu Bakar alimnyima Mama Fatima, alimnyima mirathi, alimnyima. Wewe uliyapata wapi maneno hayo? Ni aya, ni hadithi hiyo? Huyo mtu akisema hivyo, hiyo nayo ni aya, ni hadithi? Historia inaonyesha hivi. Wewe unamletea historia inayotuambia maneno wakati kuna aya inamsema huyu mtu ni bora, wewe unatuambia maneno yako. Nataka watu mwende na vigezo vya namna hiyo. Tuko vizuri? Anakuja mtu anasema Umar bin Khattab alimsukuma Mama Fatima, akamsukuma huko mpaka akamtoa, akamsababishia mimba yake itoke, ambayo mimba hiyo kama ingezaliwa mtoto alikuwa aitwe fulani. Maneno gani haya? Watu wamebashiriwa pepo hawa bwana kwa hadithi na aya. Haya maneno haya nayo nini? Nini kwani haya? Sikilizeni maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna alayya fi suhbatihi wa malihi Aba Bakar, katika Watu, mtu aliyejitolea sana kwangu, mkono wake ulikuwa wazi sana kwangu mimi kwenye usuhuba, kuwa naye karibu kwanza, aliyejitolea sana mimi niwe naye kila wakati na kwa mali yake, mtu huyo atakuwa ni Abu Bakar, hakuna mwingine. Kama kuna watu aliyekuwa karibu sana na mimi kila wakati, karibu sana, yani ni bodyguard wake kabisa, kila wakati anataka kumjua shida zake zote, mpaka kuna wakati anatumia lugha za tauria. Anaulizwa Abubakar, huyo ulifuatana naye ni nani? Akasema hadi yahdini sabili, ni kiongozi mmoja ananiongoza njia. Ili mtume asalimike, anasema kiongozi anayeniongoza njia. Ni kweli anamuongoza njia, lakini njia gani? Umeelewa? Yule mtu akaona ni mtu anamuonyesha njia ya safari, kumbe ananiongoza njia kwa Mungu. Ni kweli ni kiongozi anayemuongoza kwenye kheri. Ndivyo alivyokuwa Abubakar as-Siddiq kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yeyote ambaye msaada wake ulikuwa mkubwa sana kwangu min Abi Bakar kuliko Abu Bakar. Hamna yeyote. Anasema hakuna mtu yeyote ambaye msaada wake ulikuwa ni mkubwa sana kwangu kumshinda Abu Bakar. Kwa nini? Wasani binafsihi wa malihi wa ankahani ibnatahu, alikuwa akinifariji kwa nafsi yake na kwa mali yake na akaniwezesha na binti yake. Haya mwingine nani akitaka kuzikompea zote hizi zifanane? Halafu mtu huyu ambaye Mtume anamsifu hivyo, anayempenda hivyo, yuko naye karibu hivyo, anaibuka mtu kwenye karne hizi zetu za mwisho mwisho wa dunia, anamuona hafai kwenye daraja ya Uislamu, anamtoa tu, hayupo, bali anaweza kumzungumza chochote anachotaka. Ndugu zangu, hebu turudishe vichwa vizuri, tuviweke vizuri, eh? Tuviweke vichwa vyetu pazuri. Hivi mtu aje sasa hivi atuambie kwamba huu Uislamu bila ya kuwepo Abubakar, umtoe Abubakar katika ile sehemu, Umar umtoe kwenye ile sehemu yake, Uthmani umtoe kwenye sehemu yake, Ali umtoe kwenye sehemu yake, Abu Ubaida ibn al-Jarrah aliyesifiwa aminu hadhihi umma, unaondoa kwenye sehemu yao kabisa. Muadh bin Jabal unamtupilia mbali, hayupo. Halafu utuambie kuna Uislamu unaozungumza wewe. Wewe unaozungumza Uislamu uliopitia pitia wapi mpaka ukaupata wewe, alafu utueleze sisi tuko vizuri? Ya hao watu umeondoa kwenye hii sehemu hii, hawapo. Uislamu huu kutoka kwa Mtume umepita wapi ukaupata wewe, alafu wewe ndio utueleze Uislamu sahihi wewe? Hawa watu wote hawapo hao. Kuna miujiza, lakini Uislamu wetu unatangazwa sasa hivi. Kuna watu wetu wanafikisha dini kwa mtindo huo na kuna watu wanapokea. Kwa hiyo tatizo hapa ni kutokufahamu au kufahamu kupo kupuuzia. Na huu ujinga wa kupuuzia ulivyo mbaya, huu watu watakuja kulalamika motoni, watasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, kama tungekuwa ni wenye kusikia tukaelezwa tukasikiliza vizuri au tukatumia akili zetu vizuri, tusingekuwa watu wa motoni leo. Hebu tusifike hatua hiyo mpaka mtu akapuuzia akaja kuwa mtu wa motoni. Kisa ni kwamba hakuangalia Qur'ani na hadithi, amesikiliza stori za watu, stori tu. Kuna mtu mmoja jinsi mwenyewe anavyoweza kueleza maneno yake anavyotaka, alikuwa anasema hivi, kama yuko Ahlul Bait na mtu mwingine yote kuswalisha Ahlul Bait, hata akiwa hana udhu, hata akiwa ni Mkristo, yeye ndiye ataswalisha kuliko mtu mwingine.
Amepitiliza yani hata bila udhu, hata akiwa Mkristo. Kwanza Ahlul Bait gani Mkristo tulikuwa tunamjua? Yani kupitiliza, yani vitu mtu umepita mpaka. Na anaposema Ahlul Bait hapo ni katika watu waliochagua yeye tu, ni watu watakuwa wanatokea kwenye nchi moja fulani hivi, ndio hao basi peke yao ndio hivyo tu. Kwa hiyo jamani, hebu kuweni kidogo waqiiyin, kuweni kidogo haya mambo niangalie kwa upana wake. Aya zipo, hadithi zipo zinazozungumza kwa uzuri watu hawa. Tusiangalie sana historia inayozungumzwa na watu tu, wako kwenye historia tu, wanaita tarikhi tu basi, ameandika fulani, amesema fulani, amtaja fulani, amtaja fulani, basi vitu vingine vyote vinasahauliwa. Hawa watu wametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wamepewa daraja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wangu mimi ni huo, niishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.